Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media, ili uweze kupata update zote za kila story ambazo zinakuwa zina trend. Bana, hii ni entertainment trending, story zote kale ambazo zinakuwa zina trend kwa upande wa entertainment, basi hapa ndo mahala pake. Kupitia Instagram na sehemu tofauti, kitu ambacho kimemake headline time hizi hapa ni kuhusiana na mwanamuziki kutoka WCB wa kuitwa Queen Darleen. Bana, anatokea WCB lakini pia ni ndugu wa Diamond, ni dada yake na Diamond ambaye wameshare baba. Bana, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na yeye kuwepo kwenye ndoa, kwamba ameolewa, umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe hajaweza kupost chochote kupitia Instagram page yake zaidi ya kwenye Insta story ameposti tu kwamba ameposti mguu pale unainaina na vitu kama hivyo, lakini kwenye page ya ndugu yake mwingine ambaye ni Esma Platnumz, ambaye huyu sasa ni dada wa Diamond ambaye wameshare naye mama, ameweza kuposti picha ni kama hivi wako kwenye video call hivi, alafu akaipost pale Instagram na kuandika caption kwamba sijui nilie jana nimekosa, ila tunairudia. Hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushe na husda za walimwengu. Yani Mungu ni mwema, shemlangu nakupenda, sina cha kusema walai. Queen Darleen jishebedue wa kuone, riziki mafungu saba. Hiyo ni kupitia page ya Esma Platnumz. Lakini pia vile vile Juma Lokole, huyu ni mtu wa karibu na familia ya kina Diamond pale, kina Mama Dangote, kina Esma, ni mtu ambaye wana ukaribu naye sana. Pia ameweza kuposti picha ya Queen Darleen akiwa na mwanaume ambaye anasemekana kuwa ni mume wake ambaye ndo amemuoa. Lakini pia ameweza kuposti pia picha zingine na watu wameweza kucomment pale. Kuna mtu akacomment akasema kwamba yani nyinyi bila kiki hamwezi mkatoa nyimbo. Sasa haijafahamika kama Queen Darleen ameolewa kweli ama ndo vile kwamba wanafanya kiki ili aweze kutoa nyimbo na vitu kama hivyo. So bado haijawekwa wazi kwa sababu yeye mwenyewe hajasema chochote. Kwa hiyo bado tunasubiri kuona kwamba Queen Darleen yeye atasema nini. Queen Darleen, as I told you, kwamba yeye ni msanii, ni mwanamuziki na amekuwa kimya kidogo, tujasikia ngoma zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda kawa wanatengeneza tu kitu ili mradi watu tuanze kumwangalia sana Queen Darleen, alafu baadaye unakuja kushangaa anatoa nyimbo, au sio? Lakini huenda ikawa ni picha za kwenye video labda ambayo inakuja, lakini wao kama familia, Juma Lokole pamoja na Esma, wao wamempongeza bwana Queen Darleen kwamba ameolewa kupitia page yake. Kama nilivyokuambia, yeye kwenye page kama page yake pale hajaposti kitu chochote zaidi ya kwenye Insta story yake pale ameposti tu, ameposti mguu ambao umechorwa ina na vitu kama hivyo, amevaa nguo zake mwenyewe za harusi na nini, lakini hakuna mtu mwingine ambaye ameposti kumpongeza ama yeye mwenyewe kusema kwamba ameolewa, ila picha zinatoka kwa Esma pamoja na Juma Lokole ndo ambao wameweka kupitia Instagram page zao na kusema kwamba Queen Darleen ameolewa. Lakini ni kitu kizuri kama atakuwa ameamua kujiingiza kwenye ndoa, basi sisi tunamtakia kila la heri, aweze kudumu kwenye ndoa yake na aweze kupata mafanikio ya kwenye ndoa pia. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone, labda familia yake, watu wengine pia kama kina Diamond, ma managers wa kutokea pale WCB kama watasema lolote ama yeye mwenyewe kama atasema kitu chochote kuhusiana na ndoa yake. Kwa hiyo endelea kukaa nasi kupitia Instagram ni Rick Media TZ, Twitter, lakini pia vile vile Facebook na YouTube pia ni Rick Media, ili niweze kukusogezea story zote ambazo zinakuwa zina make headline. Queen Darleen huyo hapo tunaambiwa kwamba ameolewa, basi sisi tunamtakia kila la heri. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa nasi, yani Rick Media.